Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Darwesh TV, leo katika matembezi yetu tumekutana na huu mti hapa. Huu mti unajulikana kwa jina la Baba Kafa, au kwa kuuelezea ni ule mti ambao majani yake ukiyagusa yanakuwa yanasinyaa. Sasa leo Darwesh TV tutakupa faida mojawapo ambayo inatokana na mti huu wa Baba Kafa. Majani haya yanatumika katika njia ya mapenzi. Ukitaka kumdhibiti mwanamke au kumdhibiti mwanaume katika ndoa au katika mahusiano ya kimapenzi, basi tumia mti huu. Lakini mti huu matumizi yake leo tutazungumzia majani. Haya majani ndio ya kumaliza matatizo yako ambayo yanajitokeza katika ndoa, aidha vurugu au mifaraka au fitina za aina yoyote ambayo inapelekea kuto kupata maelewano katika ndoa. Basi ni vipi utatumia haya majani? Utayachuma haya majani, lakini kabla hujayachuma unayashika kipindi ya kisinyaa, pale ndipo unapotia nia yako kumkamata yule mwenza wako ama mke wako au mume wako, na kisha utayachuma haya majani. Haya majani yanatumika kwa ajili ya kula, kumwekea katika chakula. Hii ndio limbwata. Ukisikia limbwata la ndoa ndio hii, ukisikia limbwata ya mapenzi ndio hii. Lakini ndugu yangu mfuatiliaji wa chaneli yangu, faida hii naitoa ifanyike kwa wale watu ambao wamo ndani ya ndoa, isifanyike kinyume na sheria. Waitumie watu ambao wako ndani ya ndoa, watu ambao ndoa zao zina migogoro, ndoa zao zina hitilafu yoyote ya maelewano, basi watumie dawa hii. Mwenyezi Mungu atajalia na amani itapatikana na watu hao watashikamana, hawatoachana. Tumia faida hii, Mwenyezi Mungu atajalia. Pia usisahau kusubscribe channel yangu, usisahau kucomment, kulike na kushare ili upate mwendelezo wa masomo mengine. Asanteni sana.